Jamii, kuna wenzetu waliotoka mikoa mbalimbali wamekwama hapa, tujue kwamba tunawasaidiaje. Kama bodaboda asubuhi tumewabeba kuwarudisha Segera, wanao ambao waliokwama kabisa, tukafanya hizo huduma, bado tukaja kuja kuangalia, je, tunaendelea tunafanyaje? Kwani kweli hali sio shwari kabisa katika hili daraja letu hapa.
Wewe unavyoona labda mara baada la hili daraja kujaa, limekuathiri vipi?
Mimi binafsi limeniathiri kwa sababu huduma za mto huku ng'ambo kwenda Korogwe huwezi ukazipata, na Wakorogwe nao hawawezi wakapata huduma za huku, kwa sababu kuna watu ambao walikuwa wanatoka huku maili 10 wanaenda Korogwe wanauza biashara za machungwa, matunda mbalimbali. Kwa hiyo leo wameshindwa kuvuka kwenda kuwauzia watu wa huko Korogwe. Kwa sasa hiyo ndio adha kubwa ambayo tumeipata kama sisi wafanyabiashara. Umeona, kuna sisi pia bodaboda tunasafirishaga hata kupelekaga maziwa huko. Kwa hiyo tumeshindwa sasa kupita hapa kwenda kupeleka huduma huko, na sisi tumeshindwa kupata huduma za kule.
Asante sana. Pembeni yangu hapa namuona dereva wa bodaboda.
Natokea Maili Kumi, jina langu naitwa Msolopa Ganzi.
Labda Msolopagazi, unatuambiaje mara baada ya kutokea adha hii ya ile daraja la Mto Mnyuzi kujaa? Naweza kusema labda riski yako labda ama kipato chako kile cha kuingiza pesa kupitia biashara yako ya bodaboda kimepungua ama kimeongezeka?
Hapa sio tunasikitika kama kipato, yaani hapa tunaona uchungu kwa sababu wasafiri wanapata tabu. Kuna wagonjwa wengine wako wanataka watoke maili 10 waende hospitalini Magunga, hapo nani Majengo Korogwe inashirikana, wako nyumbani. Kwa hiyo yani hapa tunajisikia uchungu, sio kwamba tunalilia tupate kipato, hapana, ila tuna uchungu mkubwa. Tunaomba serikali kama kuna uwezekano, kuna daraja la muda lifanye, tufanye msaada litusaidie ili watu waweze kuvuka hapa. Maana kuna watu wanatoka Dar es Salaam kwenda Arusha, wanatoka Tanga kwenda Arusha, wanatoka Nairobi kwenda Arusha, Mombasa.
Mimi naitwa kwa majina naitwa Chande Kiwindu Muhammad. Nafanya kazi katika kampuni ya Azania. Sisi tatizo letu kubwa ni kama jamu kama hizi, kwa sababu tunaathirika, marriage ambazo zinazopewa zinakuwa zinakatika njiani, na hivi tunahitajika tuende na turudi. Na rai kubwa ambayo sisi tunaomba uongozi ambao wa serikali au sehemu husika, hivi vitu waviangalie, sio mpaka vitokee ndivyo wao wavifanyie kazi, kwa sababu hili bonde linaonekana lipo kipindi kirefu na linajulikana kuwa katika hali hii kwa wenyeji wenyewe wanasema ni kawaida, na sio hapa, ni kuna hapo nyuma wanaitwa Chang'ombe, nako pia tulianza kukaa jamu hapo na tukaja mara pili tukaja hapa, na sio hapo tena, kuna sehemu moja inaitwa Kibanda ukiwa unatokea Tanga, pia nako hili tatizo lipo na lishawahi kuua kwa miaka ya nyuma, wanasema kuna basi lishawahi kuondoka na maji, lakini uongozi au serikali wamekaa kimya mpaka tatizo litokee, wao ndio waanze kuwajibika. Viongozi tunaomba washughulikie hivi vitu kabla matatizo hayajatokea.
Moja mvua kubwa sana hasa upande wa Handeni. Kwa hiyo hapa tulipo maji yametop kuanzia jana jioni. Kwa hiyo magari yalikuwa hayaruhusiwi kupita kwa sababu yamepita juu ya daraja. Kwa hiyo mpaka tusubiri yapungue na ndio turuhusu magari yapite. Lakini vile vile ni vizuri sisi kama wakala wa barabara tukajihakikishia kwamba pamoja kwamba tupungue, tuangalie madaraja liko katika hali gani. Kwa mfano kama sasa hivi hapa Mandela bado maji hayajapungua, kwa hiyo ndio maana magari hatuweza kuruhusu yapite. Kwa hiyo mpaka yapite kabisa, then tuende tufanye ukaguzi, then turuhusu magari. Lakini tumechukua jitihada kwamba magari yanayosafiri kutoka Arusha Moshi kwenda Dar es Salaam wapite njia ya mchepuo ambayo inapitika tu vizuri, ni kutoka watumia barabara ya Korogwe Handeni Mkata, then wanaendelea safari.
Nipo na mkuu wa kikosi cha usalama barabarani mkoa wa Tanga RTO, anafahamika kama Solomon Mwangamilo, ambaye yeye pia ataweza kutuambia hali halisi ilivyokuwa hapa na wao kama serikali mikakati yao iko vipi, na kadhalika pia ataweza kutoa wito kwa madereva, kwa sababu tumeshaona mpaka muda huu huduma za usafiri kwa madereva zimesitishwa. Karibu kamanda.
Ni kweli eneo hili ni eneo la Mandela, barabara kuu ya kutoka Segera kuelekea mkoa wa jirani wa Kilimanjaro, barabara ambayo inatumika masaa 24. Kwa siku mbili hizi barabara, mvua nyingi sana zimenyesha katika mkoa wa Tanga, lakini na maeneo mengine nadhani ya ukanda wa pwani katika Tanzania. Sasa mvua hizi zimeleta athari kubwa katika barabara mbalimbali, mojawapo ikiwa ni eneo hili. Eneo hili maji yanapita juu ya barabara toka jana majira ya saa 2 saa 9 jioni mpaka kujafika usiku.
Ilipofika saa 1 maji yalipozidi, tukasitisha huduma zote kwamba magari yasipite kwa ajili ya usalama wa vyombo na maisha ya watu wanaotumia vyombo vile. Ndio lengo letu kubwa. Kwa hiyo tulisitisha ile huduma ya kupita barabara hii kuanzia saa 11 jana jioni, lakini tukatoa alternative kwamba watu wote ambao wanatoka kwa maana ya kutokea Chalinze, Msata, wakifika Mkata wakunje kushoto, washike barabara kuu ya kwenda mpaka Handeni, Handeni wakatokee Korogwe, then waendelee na safari yao. Lakini wakutoka mikoa ya kaskazini wakifika Korogwe round about wanyoke kwenda Handeni na wakatokee kule Mkata. Barabara iliko vizuri na watu wengi wametumia barabara ile. Lakini kuna baadhi sasa malori ambayo yalikuwa yameshafika maeneo hili toka jana. Malori haya kama unavyojua, malori ya mizigo ni marefu, hayawezi akageuza katika eneo hili na hali ya hewa jinsi ilivyokuwa. Kwa sisi kama jeshi la polisi tukiwa na kazi ya kusimamia usalama wa raia na mali zao, tukishirikiana na wenzetu wa TANROADS, pamoja na engineer wa TANROADS tuko naye hapa toka jana, tunafanya naye kazi usiku kucha mpaka leo. Tunasubiri kwanza maji yatakapopungua, alafu wenzetu wa TANROADS wakafanya tathmini ya uimara wa eneo hili, na kama eneo lenyewe litakuwa sasa linakidhi au wenzetu wa TANROADS wakatuthibitishia kwamba linakuwa halina madhara katika vyombo kupita na wananchi wa kawaida, basi tutaruhusu. Lakini so far mpaka sasa hivi bado huduma za barabara hizi zimesitishwa. Kwa nitoe wito kwa watu ambao wanasafiri sasa katika barabara hii kuu, whether kwa kutoka Moshi kwenda Dar es Salaam, kutoka Dar es Salaam kwenda Moshi Arusha, watumie barabara ya kupitia Handeni. Lakini kikubwa zaidi, kwa sababu tumeshawaelekeza askari wetu kwenye maeneo mbalimbali ili kuwaelimisha watu kuhusiana na eneo hili na njia gani ya kupita, wawe wasikivu, wasimame na wasikilize maelekezo ya askari wetu wanachowaelekeza, kwa sababu maelekezo yao ni ya kitaalamu zaidi. Mtu asiwe mbishi anataka kuja kufika mpaka eneo la tukio alafu akakwama namna ya kurudi. Kwanza atakuwa amepoteza mafuta mengi, lakini la pili itakuwa ni usumbufu usiokuwa na lazima. Kwa hiyo pale Mkata watu wasimame, wataelekezwa kama anatakiwa wapite wapi, lakini Korogwe watu wasimame round about pale, wataelekezwa wapite wapi. Lakini bado tunaendelea kusimamia hali mpaka hali itakapokuwa